Shughuli za kuopoa maiti za wanamuziki waliokufa maji Jumamosi katika Ziwa Victoria zingali zinaendelea. Hata hivyo, maiti nne zikiwemo za wanawake wawili na wanaume wawili tayari zimepatikana, huku wapiga mbizi wakiendelea kuopoa maiti zingine. Inasemekana kuwa maiti hizo zilionekana zikielea katika ziwa hilo, kisiwa cha Ndenda, kaunti ya Siaya. Wapiga mbizi hao wanadai kuwa operesheni hiyo ya kuopoa maiti hizo inalemazwa na ukosefu wa vifaa maalum, wapiga mbizi na mila na itikadi za Kiluo zinazofuata itokeapo mikasa ya kufa maji. Itakumbukwa kuwa wanamuziki hao 9 walikufa maji katika Ziwa Victoria. Wasanii watano kati yao walikuwa wakitokea Liunda kuelekea kisiwa cha Ndenda walikopangiwa tamasha la burudani la Jumamosi kwenye mkahawa wa binafsi. Kwa mujibu wa mila za Kiluo, waliofiliwa ni lazima wasubiri kwa muda wa siku 2 kabla ya maiti kuopolewa. Kadhalika, maiti husubiri ufukweni hadi zote zipatikane. Waliofariki ni wanawake wawili na wanaume 7 ambao ni wanachama wa bendi ya Boyeta Wuod Awasi inayocheza muziki wa Ohangla. Familia zinajiandaa kupokea maiti hizo baada ya mtumbwi uliokuwa ukiwasafirisha kwenda Mrama Jumamosi. Wahudumu katika kisiwa hicho wanasema kuwa idadi hiyo ya watu 9 kufa maji ndiyo idadi kubwa zaidi kushuhudiwa katika kisiwa hicho. Diana Kendi, QTV.